Na fungua moyo wako, jiachilie ndani yake Bwana. Mwambie siwezi Mungu, siwezi, sina uwezo ila kwa mkono wako, siwezi chochote ila ukaweze kuniinua siku ya leo. Najua naongelesha mtu fulani aliye mahali hapa ambaye anasikia ni kama njia zote zimefungana na hakuna mwelekeo kimaisha. Akitafuta, akiangalia kwa marafiki anaona ni kama marafiki hawawezi kumsaidia. Akiangalia wazazi hawezi kumsaidia, kazi haimsaidii. Kwa hivyo anasikia ni kama kwamba yuko ndani ya shimo na hakuna njia yoyote ya kuweza kuinuka. Mungu anasema kwamba ako nawe na mkono wake haujakuachilia. Amen. Kwa hivyo kuwa wa kujitia moyo, kuwa wa kujipa hima katika kimaisha, na hicho kidogo ambacho unachofikiria kwamba hiki ni kidogo sana kitawezekana. Maandiko yanasema kwamba Elisha alimwambia yule mwanamke aliyekuwa mjane na ana watoto na alikuwa karibu kuuzwa, alimuuliza uko na nini kwa nyumba yako? Akasema kwamba nina mafuta kidogo tu, mafuta kidogo. Elijah akasema sawa, tafuta mitungi, alafu kwa kila mtungi mimina yale mafuta. Yule mama alichukua yale mafuta kidogo. Sijui kama ushaibakisha mafuta kidogo, hata unaona kwamba kama kitunguu hakitaiva. Ya hayo mafuta kidogo ndio yule mama alichukua gudulia 7, anamimina kila moja linajaa. Akamimina la pili likajaa. Lilipofika la 7, akauliza mtoto wake, leta gudulia lingine. Mtoto wake akasema hizo 7 peke yake ndio nilikuwa nimeomba. Sasa ile wakati alisema hivyo, yale mafuta yakafanya nini? Yakakatika. Elisha akamwambia, uza yale mafuta, lipa deni lako, na mafuta yaliyobaki mkaeze kuishi nayo na jamii yako. Mungu anakuambia kwamba siku ya leo hicho kidogo amekupa, utaweza kuwa wa kulipa madeni yako yote, na ambacho atakuwa kimesalia utaweza kuishi maisha ambayo ni ya kustahili katika jina lake Yesu Kristo. Kitu kimoja tu anachosema, hajakuambia atakupatia maisha ya ulafi ama ya kufananisha na wenzako. Anakuambia atakupatia maisha ambayo utaweza kuishi bila kuingia kwa deni. Madeni ni juu tuna tamaa. Leo tutazungumzia juu ya pesa, sio? Tutazungumza juu ya madeni kidogo. Lakini Mungu anasema kwamba atakustawisha, atakuweka katika maisha yanayostahili na utaweza kuishi nayo kwa maisha ya usoni na hautakuwa wa kuingia kwa madeni tena katika jina la Yesu. Andika mahali, alafu next year tuongee na wewe uniambie, mchungaji ulidanganya, Mungu hakusema. Ama uniambie tunashukuru Mungu kwa sababu ametenda. Amen. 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 Vizuri kuona siku ya leo katika ibada ya Kiswahili. Neema ya Bwana imetosha tunapozungumza Kiswahili na tunapobarikiwa pamoja. Wangapi wamebarikiwa na sifa na kuabudu? Nimebarikiwa. Najua huwezi jua nikidance. Mimi nina miguu tatu za left, lakini nimedance yangu yote. Nimemchezea Mungu kulingana na uwezo wangu na Bwana atatubariki. Tumekuwa tukipitia masomo ambayo ya mwezi juu ya fedha, tukisema kwamba kwa nyakati hizi nzito, nyakati hizi ngumu, je, watakatifu watakimbia wapi? Wakati msingi unapotikiswa, watakatifu watatorokea wapi? Na tulianza tukasema ya kwamba kuna kanuni 4 ambazo tukizingatia, haijalishi ambavyo uchumi utakavyokuwa mgumu, tutaweza kuinuka kifedha, tutaweza kuinuka kiuchumi, hata kama wakati ni mgumu namna gani, tutaweza kuinuka. Hizi kanuni 4 ndio tumekuwa tukizungumzia. Kumbuka maandiko ambayo tumekuwa tukitumia ni Luka 19. Wakumbuka kuanzia mstari wa ngapi? Kuanzia mstari wa 11, naweza soma mpaka mstari wa 27, tukisema kwamba wakati Yesu alipokuwa akielekea Yerusalemu, Watu wengi walifikiri akifika Yerusalemu hivi ataweza kung'atua Waroma na wale watu wote waliokuwa wanatawala Wayahudi, ili ufalme wa Wayahudi ama ufalme wa Daudi ukaweze kurudi na ukaweze kuwa umerejeshwa na Mungu. Lakini Yesu akawapa hadithi, akawaambia sio hivyo kutakuwa. Yaani Yesu anasema kwamba wanasiasa wataendelea kuwa waongo na kuambia kwamba gasi itakuwa 500,000, alafu anawaambia ni mtungi wa gasi. Hiyo haitabadilika. Usitegemee mwanasiasa akusaidie. Msaada wako hauko katika system za hii dunia. Mungu habadilishi system za hii dunia. Wakati huo maandiko, Wayahudi walikuwa wametabiriwa wakaambiwa ya kwamba wakati ule utaona mfalme asiyekuwa katika kizazi cha Daudi akitawala Israeli, basi na yeye mkombozi wenyu atazaliwa. Na wakati huo Herode ndiye akawa mfalme, na Herode hakuwa hata wa kizazi cha Israeli, alikuwa Moabite, alikuwa wa Moabu. Alikuwa mtu alikuwa wa ni Esau ama ni sikumbuki vizuri, pole sikuangalia hapo, lakini alikuwa wa kizazi kingine, lakini si cha Daudi. Hata hakuwa wa Israeli, alikuwa wa kabila nyingine, na yeye ndiye alitawala. Wakati waligoja mkombozi wao azaliwe, kwa sababu walikuwa wamegoja sana, washajua kumetabiriwa kila kitu. Herode ndio Yesu hakuja kulingana na vile walivyotarajia. Sijui matarajio yako ni gani ya kifedha. Sijui wahitaji Mungu akafanye kazi vipi ndani ya maisha yako, ndivyo ujue kwamba Mungu anafanya kazi ndani ya maisha yako. Lakini wakati mwingine Mungu hafanyi kulingana na mafikra yako, anafanya kulingana na utukufu wake. Na ndio maana tunajaribu kuwafunza kanuni ambazo Mungu ameziweka, kama jinsi ambavyo jua linavyochomoza kutoka upande wa east, inaitwaje kwa Kiswahili? Kutoka upande ya mashariki ikielekea katika magharibi. Hiyo ni kanuni ambayo haibadiliki, na kwamba ukitupa chochote juu kitarudi chini. Hiyo ni kanuni ya gravity, haibadiliki. Na hivyo hivyo hizi kanuni ambazo ninazokueleza ukizifuata, maisha yako ya kifedha itaweza kuinuka. Kanuni ya kwanza ambayo tunayosema uzingatie ni kanuni ya kwamba mali yote, kila ulicho nacho, watoto wako, maisha yako yote ni ya nani? Ni ya Mungu. Na kwamba Mungu amekupatia ili ukawe meneja, lakini wewe si mwenyewe, mwenyewe ni Mungu. Na tukasema kwamba ukifungua roho wako na roho yako na ukajiachilia katika Mungu, basi utaweza kuwa huru. Hizi stress za kila siku, nitakula nini, nitavaa nini, nitalipa rent vipi, zinakuondokea kwa sababu meneja mwenye pesa anajua kwamba unahitaji hizi vitu na atakupatia. Kanuni ya pili ambayo tulisema kwamba ni ya nini? Ni ya uwekezaji, sio? Na tukasema kwamba Mungu alikuumba na akaweka ndani yako ule uwezo wa kuumba kitu kutoka kwa hali isipo mpaka kukawe. Yaani alikupa uwezo wa kucreate. Vile Mungu aliumba hii dunia, Mungu alikupa uwezo wa kuumba. Na ndio maana amekupa akili na akakupatia talanta na akakupa uwezo wa kuanzisha kitu chochote na kikaweze kuendelea. Na tukasema kwamba ndio uwe mwekezaji ambaye ataweza kuishi na ataweza kunawiri, lazima ukaweze kuwa mtu wa kusuluhisha tatizo. Uangalie tu hapo kwenu, hapo mahali unaishi, hapo mazingira yako, uone tatizo fulani na ukawe na suluhisho. Watu watakulipa ili ukasuluhishe tatizo katika maisha yao.
Mwajua Bill Gates alisuluhisha tatizo la kompyuta, akasema, nakumbuka tukisoma kompyuta hizo nyakati za 1990s huko, mimi ni mzee niliwaambia, sio? Tukisoma kompyuta alikuwa anasema kwamba kukifika 2000, mwaka wa 2000, kila mtu atakuwa na kompyuta ya Windows ndani ya nyumba yake. Ni vile tu mko na simu za rununu. Otherwise kila mtu angekuwa na PC kwa nyumba. Lakini utapata wengi wetu hapa ka laptop kako, hata kama ni kamzee, si uko na ka laptop? Kako na nini? Kako na Windows. Imagine alisuluhisha shida, na ndio maana yeye ni bilionea. Kwa hivyo siku ya leo tunaangalia kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu ni kanuni ya kuweka akiba. Kanuni ya kuweka akiba. Katika kitabu cha Mwanzo, Genesis, tusome kutoka kitabu cha Mwanzo kuanzia hapo mstari wa 37. Tuanzie 33. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba hii ni hadithi ya Yusufu wakati ule ametolewa katika gereza, alafu akapelekwa akamkute Farao kwa mara ya kwanza. Maandiko inasema ya kwanza kwamba kuanzia hapo mstari wa 10 wa 33. Kwa hivyo amefafanua ndoto akamwambia Farao kutakuwa na njaa baada ya miaka 7, lakini kabla ya ile njaa kutakuwa na miaka 7 ya faraja. Kwa hivyo Daniel, sorry, si Daniel, Yusufu akamwambia Farao, basi sasa Farao, na utafute mtu mwenye akili na hekima ili umweke katika msimamizi wa nchi ya Misri. Farao na aweke amri nchini kote, akusanye sehemu ya tano. Akusanye sehemu ya ngapi? Ya tano ya mavuno ya Misri katika miaka hii 7 ya neema. Wakusanye chakula chote katika miaka hii 7 ya neema inayokuja na kuhifadhi nafaka chini ya mamlaka ya Farao, iwe akiba ya chakula katika miji. Chakula hiki kitakuwa akiba ya kutahadhari kwa ajili ya nchi, ili kitumike katika ile miaka 7 ya njaa itakayokuja Misri, ili nchi isiharibiwe na njaa. Nadhani kila mtu amepata. So fungu la 5 haujapata? Nimesema kitabu cha Mwanzo 41 kuanzia 33. Kwa hivyo tunasoma ya kwamba Yusufu ametolewa kwenye gereza akaletwa mbele ya Farao ili atatue tatizo ambalo limepatikana. Kumbuka katika kanuni ya uwekezaji tulisema kwamba ukikuwa mwenye kutatua matatizo kwa watu utaweza kuendelea. Ametolewa kwenye gereza, alikuwa amesahaulika, lakini ametolewa kwenye gereza kwa sababu anajua kutatua tatizo, anajua kufafanua ndoto. Na zaidi ya hayo, ana uhekima hata wa kueleza baada ya hii ndoto ambayo inasema hivi, ni nini kitakachofanyika. Na kitu cha kwanza tunasema kwamba kanuni ya leo ni kanuni ya kuweka akiba. Na Yusufu alisema kwamba waweke kifungu cha 5. Kifungu cha 5 inamaanisha 20%, asilimia 20. Ukipata 1,000, kutokana na hiyo 1,000 unafaa kuweka pesa ngapi ya akiba?
Uweke mia ngapi? 200. Ukipata 1,000. Ukipata 10,000 uweke elfu ngapi? 2,000. Ukipata 100,000 uweke ngapi? 20. Wakati huu unapata hizi pesa kidogo kidogo, ukipata 100 uweke ngapi? 20. Na usijitetee. Kama uko na simu ya rununu na uko na M-Pesa, kuna kitu inaitwa M-Shwari na unaweza kalock. Unaweza kafunga zile pesa usizitumie. Kwa hivyo usijitetee hauna bank. Unajua hivyo? Na hata kama hutaki kutumia M-Shwari, kuko na KCB hapo hapo ndani ya simu, si ndio? Na kwa KCB unaweza kafunga pesa. Wewe kazi yako ni kuweka, lakini unazifunga mwaka mzima. Baada ya mwaka mzima utashangaa ulivyo tajiri. Ni ukweli. Lakini ukiona una 20 unafikiria, we, sijakula mahindi ya ule jamaa siku nyingi. Unaenda unapita na ile mahindi choma pa. Alafu unaanza kutumia watu please call me. Ukipata 10,000 unasema ile mng'aro. Siku hizi ni nini watu wanavaa? Mpaka nimesahau, jumpsuit zilishaisha. Nini watu wanavaa? Unapata ya kwamba tuko na tabia ya matumizi. Tuko na tabia ya matumizi. Na kile kitu kikubwa ambacho kinachotusumbua ni shida ya advertisement. Yaani umekaa tu hivi, unaona mtu ameadvertise ile simu ya rununu nzuri kabisa kwa wakati huu, mpaka kale kako na kanafanya kazi vizuri unaanza kukachukia. Siku ile pesa itaingia tu kidogo hivi, kitu cha kwanza utafanya ni nini? Umenunua simu, afu unarudi kusota. Hiyo ndio shida kubwa. Na alafu tuna tamaa, tunataka kitu saa hii, na kama si saa hii tunataka sasa hii, sasa hivi. Hatuna subra. Nakumbuka tukiwa wadogo, nakumbuka tulikuwa ka TV kalizeeka, ilikuwa TV ukiwasha unaichapa ngumi. Pa! Inatingika, alafu saa ingine inaleta picha. Siku ingine ikachapwa ngumi haikuwaka. Ikakaa hivyo hivyo. Kwa hivyo ikakuwa ile ni maridadi pale sitting room. Mamangu akasema ni sawa, imeharibika, tutanunua. Tukafikiri atanunua kesho. Wapi? Kila mwezi anasema haya, nimefanya matumizi yote, bajeti yangu ile imebaki tu naweza weka kwa ile akiba ya TV ni 100. Sasa hiyo TV ni elfu ngapi? 3,000. Na nikisema 3,000, acha kufikiria saa hii. Fikiria in the 80s. Wakati ule mkate ulikuwa unauzwa 95 cents. Mkate sasa hivi tunanunua pesa ngapi? 65. Sasa hiyo tulikuwa tunanunua mkate 95 cents. Kwa hivyo angalia hiyo inflation. Na atachanga, alichanga hivyo hivyo. Pole pole 50, 10, mpaka akanunua nini? Great Wall. Pole pole. Saa hii unataka simu ya rununu, unafikiria nini? Nikifuliza pale 5,000, alafu nikope nani sijui ngapi, alafu nifanye nini? Na ndio maana tuko maskini. Ndio sababu unapata ya kwamba wengine wetu tunachapa miaka 40 na tuko na crisis. Watu wanaanza kutumia madawa kwa sababu uko na high blood pressure, uko na TB, uko na nini, uko na kisukari, kwa sababu ya hatujaweka hazina za siku za uzeeni. Tulikula zote, tulijibamba tukiwa miaka 20, tukajibamba tukiwa miaka 30, umechapa 40. Si kama mtu hajafika, kwanza kama wale wako miaka 20 sasa ukisikia 40 unafikiria huyu jamaa yuko karibu kufa. Acha ikupate. Hata sisi tulikuwa tunafikiria hivyo. Sasa hata tuko karibu kuiacha hiyo 40. Kwa tukisikia mtu amefika miaka 50, we unasema ule jamaa mzee kweli.
Wakati ambavyo unaweza kajijenga ni sasa hivi ulivyo mchanga. Na hata kama umezeeka na bado haujaweka akiba, bado nafasi iko. Haujui siku zako ni ngapi. Kwa hivyo anza kuweka asilimia ngapi? 20 ya chochote kile kinachoingia katika mfuko wako. Shida yetu ni kwamba tuko na roho wa ulafi, consumer mentality. Tuko na roho wa ulafi. Ule roho ni adui wa siku zako za usoni. Wacha nikueleze kwa njia nyingine. Unaona ule mtoto mdogo, kuna siku ulikuwa mtoto mchanga kama yule, sio? Na ukiangalia huo mtoto labda ni wa miaka 2, 3, 4, kuna mtu mwingine mzee, ni wewe wa miaka 80, miaka 80, anaangalia ule mtoto anasema, tafadhali kuwa na hekima, ndio ukifika mahali nipo nisikue fukara. Yaani saa hii miaka yako ulionayo, kuna wewe ambaye yuko na miaka ulionayo plus 40 uko mbeleni. Wakati huo hana nguvu ya kurauka na kunyanyuka na kufanya mambo mengine, hana ile nguvu. Anakutegemea wewe na hekima yako ukawe kuwa umeweka akiba ambayo itamlinda katika siku za uzeeni. Itafika mahali hata kale kaduka hauwezi kaweka. Itafika mahali hata kutoka nje ushaona wazee. Nakumbuka nilienda siku moja na nyanya yangu kutembelea marafiki wake. Kila kitu wanafanya slow motion. Hata chai kumimina kwa kikombe ni slow motion, kwa sababu wewe wataka kufanya kila kitu hapa na pale. Siku hizi nimeanza kuona speed yangu inapungua. Kwa wale washaitembea na mimi kwa mguu, utajua mimi si mtu wa kutembea polepole, natembea haraka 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 haraka, kwa sababu sio ndio akili yangu inachapa sana. Siku hizi sitembei haraka haraka sana, inaenda ikipungua. Na kama inavyopungua ndio ninavyojikumbusha nahitaji kuweka hazina ya siku za usoni. Na utajiri si kwa sababu umepata pesa nyingi. Utajiri ni ile hazina ambayo umeweka ya kuweza kukukimu wakati wa emergency ama wakati wa uzee ama wakati wa ugonjwa. Kwamba mtoto wako akienda university hakuna mchango utafanya. Mtu wako akiwa mgonjwa hakuna mchango, tayari umejipanga na umeweka pesa kando ya kushughulikia ile shida. Ukitaka mjengo hauchukui loan kwa sababu ulijipanga na ukaweza kujua kwamba unafanya mjengo. Kwa hivyo cha kwanza, wakati ule unapo ama ndio ukaweze kuwa wakufuzu katika hii kanuni ya kuweka akiba. Cha kwanza, jilipe kwanza. Jilipe kwanza. Najua watu wamefurahi. Hey. Wacha nifafanue kidogo. Wakati ule umepata ile 2,000 yako, alafu ukaenda kwa mama ambaye anauza nguo, alafu ununue nguo ya 1,000. Ni wewe umejilipa ama umelipa ule mwenye nguo? Umelipa nani? Umejilipa. Umelipa mwenye nguo. Umetajirisha nani? Umetajirisha ule mama, sio wewe. Kujilipa kwanza haimaanishi utumie pesa kununua ile kitu umekuwa umetamani. Inamaanisha uchukue pesa uziweke mahali ambapo hauwezi kuguza. Kuna hizi kampuni ambazo zinapeana huduma za siku za usoni za retirement. Wakati ule utaacha kazi, fungua moja NSSF. Hata kama hauwezi retirement benefit na hauwezi insurance na bank, chafuta hata kama ni NSSF. Fungua ile account, kila mwezi weka pesa, hata ukaweka mara 3 ama 4 hawakukatazi.
Zile pesa ni za nani? Ni zako. Weka pale, jisahaulishe. Uzuri wa zile pesa, wakati ule unaziweka pale, zile pesa zinazidi kuzaa, hazibaki ile kiwango ambacho umeweka, zinazidi kuzaa. Kwa hivyo unapata kama uliweka 5,000, ikifika mwaka ujao itakuwa 5,000, itakuwa labda 5,500. Mwaka mwingine itakuwa 6,000 na 6,050. Yaani inazidi ikikua, tunaita compound interest. Ukifika siku za uzeeni, kama ulikuwa umeweka 100,000, unapata kwamba hata itakuwa imeshafika milioni. Na kadri unavyozidi kuzeeka ndivyo inavyotakikana uzidi kuweka pesa nyingi, kwa sababu siku zako za uzee zimekaribia. Kama uko miaka 20, miaka 30, una nafasi ya kuanzisha sahi sahi, leo leo, kuweka pesa kidogo kidogo. Usifike kuwa ati umefika miaka 60 unaenda kuishi na mtoto wako. Hiyo ni aibu. Maandiko inasema kwamba aliye na hekima anaweka rutuba ambalo rutuba ambao itabariki kizazi cha kwanza, cha pili na hadi cha tatu katika maishani mwako, even to the third generation. Huo ndio mwenye hekima. Kwa hivyo siku ya leo nakupa hekima, jilipe kwanza. Na kujilipa kwanza inamaanisha kwamba ukaweke pesa za siku za usoni. Siku za usoni ni mara mbili. Kuna siku za usoni kwa sababu ya emergency, yani kitu ambacho kitaweza kutokea na haukuwa umejipanga, na kuna siku za usoni za uzeeni wako. Sawa? Kwa hivyo zile pesa weza gawanisha mara mbili. Kuna zile pesa ukijua kwamba kuna emergency unaweza kazishika na mkazitumie. Lakini kuna zile hata umwe kidole haugusi. Alafu hii ndio kwanza unifurahisha sana na kuweka pesa za siku za usoni. Wakati ule umezitoa ukaziweka na uambia mtu hauna pesa, haumdanganyi. Kwa sababu zile pesa mpango wake haukuwa kupatiana, ilikuwa zile pesa umeziweka kando kwa sababu ya siku za uzeeni mwako. Ni Biblia imesema, sio sisi tumesema, ni Biblia imesema. Kanuni ya pili, usiishi kufurahisha wengine. Usiishi kufurahisha wengine. Utapata ya kwamba kwanza hii mambo ya peer pressure, nilikuwa nafikiri tu ni juu ya watu wazee, watu wa teenager peke yake. Kumbe hata watu wazee wana peer pressure. Kwa sababu marafiki zako wote wamenunua gari, hata wewe una pressure ya kufanya nini? Kununua gari. Kwa sababu kila mtu amenunua kiatu inakaa ama hairstyle fulani pale imebamba. Hata wewe umechanga, umechanga, umefanya na, ukipata pesa unazipeleka zote kwa salon, bu. Haujafikiria siku zako za usoni. Alafu unashangaa kwa nini wewe si tajiri. Ule mtu mtajiri kwa hii dunia watano anaitwa Warren Buffett. The last statistics nikiangalia, sijui kama ameshuka ama amepanda. Watano. Ule jamaa ni bilionea, na ni bilionea wa dola, si Kenya shillings. Ule jamaa haendi kununua nguo za designer. Wewe umevaa designer nyingi kumshinda. Ni wangapi wana Nike hapa? Wako na nini? Unavaa, yeye havai designer. Ameenda akatafuta tailor, mshonaji nguo ambaye atamshonea nguo kulingana na vile anataka kushonewa, na yeye ndiye anamlipa. Designer utalipa mara 10. Usifurahisha watu wengine. Kama hauwezi afford nguo mpya, kuna mtumba, nunua ile mtumba, ioshe, inyoroshe pasi, alafu ung'are. Nani atajua ni mtumba? Hakuna.
Usifurahishe watu wengine. Usiishi nyumba ambayo itachukua fungu la tatu la mshahara wako. Usikubali. Kama unapata 8,000, nyumba unafaa kuishi ni ya 2,000 ikienda sana. Sijui kama tunaelewa. Usifurahishe watu. Ishi mahali unaweza kuafford. Peleka watoto shule mahali unaweza kuafford. Usifurahishe watu. Ya kwanza tumesema nini? Jilipe. Ujilipe kwanza. Siku za usoni kuna jamaa, kuna Martin. Mimi naitwa Martin kwa wale wanijua. Kuna Martin yuko na miaka 80 kule. Ananigoja pale, anagojea uhekima wangu niwe nimempangia. Ndio wakati ule ataishi yale maisha, aishi maisha mazuri. Jilipe kwanza. Ya pili tukasema usifurahishe watu. Ishi kadri ya zile pesa ambazo Mungu amekubariki nazo. Na la tatu, fanya bajeti. Ufanye nini? Ufanye bajeti. Oh, kabla nikimbie sana, kwa hiyo ya usiishi kufurahisha watu, maandiko ni Methali, Proverbs 13:20. Tembea na wenye hekima nawe utakuwa mwenye hekima. Kwa yule anayetembea na wajinga anakuwa wa kupata madhara. Tembea na wenye hekima na wewe utapata uhekima. Kama nilivyokuambia, kama rafiki yako kazi yako ni kukuambia we kuja nikuambie story ya nani, yaani umbea tu ndiye anakupa, huo si rafiki. Chana naye. Rafiki ni mtu wa kukupa ideas, anakuambia nilisikia kwamba ukiweza kuweka shilingi 100 kila siku, 100 kila siku, utapata ya kwamba ikifika mwisho wa mwaka utakuwa na shilingi 36,000. 100 kila siku. Watu wa hesabu wameanza kupiga, wameanza kupiga waone kama ni ukweli. Ni ukweli. Si ni 3,000 kwa mwisho wa mwaka, wa mwezi. 3,000 ukipiga mara ishirini na, I mean, mara 12 unapata ngapi? 36,000 plus a few hundreds. Imagine 100 kwa siku. Alafu kila Disemba unasema siwapeleki out, mi sina pesa, au kujipanga. Ulifurahisha watu. Ya tatu, kuwa na budget. Ukuwe na budget na bajeti. Maandiko inasema kwamba ndani ya Methali 27:23, mstari wa 23. Methali 27 mstari wa 23 inasema kwamba kuwa na hakika ya jinsi mifugo yako ilivyo. Hesabu mifugo yako. Utajiri wako hautadumu milele na falme hazidumu kwa vizazi vyote. Na falme hazidumu kwa vizazi vyote. Hiyo ni Methali 27:23, soma baadaye. Maandiko inasema ya kwamba ukajue mifugo yako, ihesabu. Yaani jua pesa zako zilivyo, kuwa wa kuzifuata zilivyo. Mke wangu mara ya kwanza tukioana tulikuwa tukikasirishana. Kwa hivyo namwambia tulikuwa tunaweka pesa pamoja, alafu tunagawana, wewe enda ulipe nyumba, enda ufanye nini nini nini, na wewe enda ufanye hiki na kile na kile. Alafu namwambia wacha nichukue 1,000, kuna vitu naweza nunua town alafu nitarudi. So naenda nalipa nyumba, nafanya kila kitu, tumesikizana stima, alafu sasa nikirudi nyumbani najipata labda niko na 200 ama ile 1,000 si 1,000 tena, sio? So ananiambia, sasa ulitumiaje ile 1,000? Wanaume vipi? Mnaweza jibu? Hata sikumbuki. Kwani nani alizitumia? Si ni wewe? Namwambia lakini sikumbuki. Nadhani niliingia mahali nikakula chakula, walikuwa wanauza pesa ngapi? Ni 180 ama ni 250? Hata sikumbuki. Vita inaanza hapo. Kwa sababu yeye Anaweka hata akiwa na nilikuwa nakasirika kabla nimuelewe, nilikuwa nikikasirika na kwa nini unanifanya kama mtoto? Lakini sasa yeye wakati ule hata akiwa peke yake unapata amefuata, anajiuliza na ile 20 ilienda wapi? Ile 20 ilienda wapi? Ilienda wapi? Anasema, oh, ule jamaa nikampatia tip ya 20, alafu hapo ndiye atatulia. Yeye ndiye alinifundisha bajeti. Mimi sikuwa nafanya budget. Budget ni wewe. Sinajua nikilipa nyumba nitabaki na pesa ngapi, nilipe maji, stima, alafu nifanye ka shopping kale kaunga na nini nikiwa bachelor, unga na mchele, alafu na nyama hiyo tutanunua kakuota kila siku. Si hivyo ndio tulikuwa tunafanya tukiwa. Akifanya budget, unajua ukinunua nyama kuota kila siku umekula nyama inatoshana aje kwa mwezi? Hizo ni kilo ngapi? Siku 4 umekula kilo 1. Divide 30 na kilo na siku 4. Mnaona umekula kilo ngapi kwa mwezi? Kilo 7, kilo 8 hapo za nyama. Kilo ngapi? Na bash, hiyo ni nyama ya bash iko kwa mwili yako. Kitu kidogo kama PK. Sina hizi chewing gum unatumia shilingi ngapi? Shilingi 5 kila siku, umetununua hata ufikiri. Piga hesabu na siku 30, umetumia pesa ngapi? Haona watu wameanza kunikasirikia. Usipofanya bajeti, hebu angalia ile sukari unatumia kwa mwezi. Fanya budget. Tulifanya bajeti tunapata tunatumia kilo 4 kwa mwezi ya sukari. Usipofanya budget hautajua pesa zako mahali zinapopotelea. Alafu tuko kwa wale wa mahesabu, wewe ni accountant katika kampuni, unaweka budget ya kampuni vizuri, lakini kwa nyumba yako hauweki budget vizuri. Ukipewa pesa za kampuni unaziangalia vizuri, zako hauangalii vizuri. Ndio maana kampuni itaendelea kukua na wewe utazidi kuwa maskini, kwa sababu hauna bajeti ya kufuata pesa zako kujua jinsi zinavyotumika. Budget. Hata Kenya inafanya budget, sio? Sembuse wewe. Kwa hivyo tunapo la nne kabla tumalizie, kuwa na mpango wa miaka mingi. Kuwa na mpango wa miaka mingi. Have a long term plan. Kuwa na mpango wa miaka mingi. Yaani usipange kesho peke yake. Jiulize baada ya miaka 20 utakuwa vipi? Najua nikisema 20 unafikiria, fikiria. Kumbuka tukiongea juu ya corona ilikuwa ni 2020. Sasa ni miaka ngapi imepita? Karibu 3 inaenda kuisha, sio? Juzi tu tukiongea juu ya corona. Miaka ya buruka. Usipokuwa na mipango ya miaka mingi, utajipata kwamba unafanya mambo kidogo kidogo hapa. Ukifika katika siku zako za uzeeni ama ikifika mahali kwa maisha yako ni emergency. Na ile emergency ungeizuia kabla iwe emergency. Unapata kwamba hauna mtoto university saa hii, kwa hivyo haupangii university. Itafika mahali ikuwe emergency. Una mtoto secondary, hujajipanga, itafika mahali ikuwe emergency. Anza kupanga miaka 10 ya maisha yako sasa hivi, ya watoto wako, maisha yako, kila kitu, na Mungu atakubariki. Tutamalizia hapo, na kama utasahau chochote kitu ningekuambia, kila pesa utakazopata weka asilimia ngapi? 20. Unaweza sahau yote nimesema, lakini usisahau kuweka asilimia ngapi? 20 ya kile ambacho utapata. Na nakuambia kwamba ukikuwa mzee, watu watakuwa wakikuja kukutembelea ili ukawapatia mawaidha. Si mtu akiwa na pesa yeye huonekana akiwa na hekima sana. Hata ukiwa mjinga unapata juu una tu pesa, kuna kauhekima watu wanakuona uko nako. Pata ule uhekima na Mungu akawabariki. Kama uko hapo na uko na deni, inua mkono, nataka kukuombea Mungu akaweze kukuonekania. Deni lolote na kuombea siku ya leo, Tusiishi katika madeni katika jina la Yesu. Baba, mnakukabidhi kila mkono ambao umeinuliwa. Tunakataa roho wa madeni, Mungu wa majeshi. Tunaomba ukaweze kushuka na kuweza kuwapa uhekima, Mungu wa majeshi, wa kuweza kutunza pesa zao, na yale madeni ukawalipie katika jina la Yesu. Waondoe katika lile shimo ili wakaweze kuishi maisha yao, e Bwana. Wainue kwa kila jambo, kwa sababu wewe ni Baba na una uwezo. Tunakushukuru na tunakuinua katika jina la Yesu Kristo. Amen and amen. Madeni yameshindwa katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tukaweke bajeti.